Bien fait! Bien fait, ouais!
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Timu ya mtu mbili ndani ya Sport Zone, jeshi la mtu mbili, hamna kinachoshindikana na kazi inapigika namna hiyo bana. Timu nzima ya Sport Zone, kuna changamoto zimejitokeza hapa kati, zimesababisha tusiweze kuwepo pamoja nao. Tunapewa nguvu kubwa na Kasako Store kutoka Kigoma Kibirizi sokoni. Kwa taarifa zaidi utakutana na namba za simu hapo. Sisi ni duka la chakula jumla na rejareja pamoja na vinywaji. Usijibane, usife njaa.
Eh,
Bei ni nafuu, bei ni zimezingatia kipato cha chini kabisa. Kwa hiyo ni wewe kufanya mahesabu yako uweze kuishi kishua kabisa na Kasako Store.
piga piga mahesabu yako hapo.
Karibu sana. Hii ni Sport Zone, moja kati ya show babu kubwa sana za kimichezo East Africa na Afrika ya Kati. Karibu sana, naitwa Raston, nipo na Profesa Mwamba wa burudani.
Yes.
Mambo vipi kaka?
Ah, safi kabisa.
Yes, story kubwa leo ni robo fainali imekata kwa kushuhudia mitanange miwili iliyokuwa imepigwa pale jana kati ya Mtetezi dhidi ya Asku, huku Alliance akipiga na Abe Simba, na Alliance amefanikiwa kufuzu, lakini pia Mtetezi amefuzu kwenye mikwaju ya penalty.
Yeah. Basi juzi kulikuwa na mchezo mwingine mmoja.
Ya, kulikuwa na mchezo pia kati ya Hodari na Ghetto Boys. Lakini pia tutaangalia kimataifa, Simba jana ametakata bao 5-1, lakini pia Chelsea na Manchester United hao finali ya Europa League na UEFA Conference League. Kwa mengine mengi ungana na sisi. Tunaanzia nyumbani ambapo tuanze kwanza na hilo la Hodari na Ghetto Boys. Kwamba unadhani timu kutoka Burundi itakuwa ni ngumu pia kuweza kufika finali?
Hapana. Ila kwa sasa imekuwa ni ngumu, lakini haitakuwa ni ngumu kwa sababu kwa upangaji wao wanavyojipanga na uhakika kwa asilimia nyingi sana kwamba misimu inayokuja tunaweza kuwa fainali.
Yes. Yeah.
Hodari nahisi ni misimu miwili amekosa fainali, lakini sehemu anazozifika zinatosha pia kusema kwamba bado ni bora.
Okay.
Yeah. Lakini mchezo huo wa juzi bana kwa Hodari, nje ya kusema kwamba alijikakamua sana, alidhibitiwa pia na kuna namna fulani mwamuzi alikuwa upande wa Ghetto Boys.
Yeah, alikuwa upande wa Ghetto Boys, yeah.
Hiko kikawaua sana na walishindwa kupambana wao kama timu ili wapate matokeo, nao pia wakakufa kisaikolojia na kuendelea kumwamini mwamuzi, na kitu ambacho kimewaua sana ni hicho sana. Nao walichukua ile pressure wakashindwa kutumia muda wao mzuri ili kutafuta matokeo yaliyo sahihi ambayo mwamuzi hawezi akayabisha. Lakini wao pressure kubwa ikaenda kwa mwamuzi na wakaamini kwamba mechi hii hatuwezi tukawini kwa design yoyote ile kwa sababu mwamuzi tayari ameshaangukia upande. Kwa hiyo hicho kiliwaponza kwa moja za nyingine, wangejitahidi wapambane kama timu. Sawa, mwamuzi tumeshamuona yuko upande gani? Mwamuzi tumeshamuona yuko hivi, yuko hivi. Inabidi sasa sisi tutafute yale mabao ambayo mwamuzi hawezi hata kuyabisha. Kuna mabao shehe anapigwa bao anasema hili bao akikataa ili tunapandisha kibao cha kumtoa mwamuzi.
Ukikataa ili utakuwa mchawi.
Akitoa aina ikikataa tu hii, tunapandisha kibao cha kumtoa mwamuzi ndani. Kwa hiyo hicho kiliwakosti sana kwenye mchezo ule. Ghetto Boys mchezo ule walikuwa chini ya kiwango.
Ghetto Boys wanacheza. Ghetto Boys wanafunga, hawachezi.
Wanafunga. Kusema kwanza kupata matokeo ndio unapata matokeo, lakini kuonyesha mpira no.
Yes, yes.
Walikuwa chini ya kiwango sana na wali makosa madogo tu ambayo walifanya Hodari wakawa wameadhibu, wakapata matokeo kama na, lakini wanatakiwa wajiandae vizuri kwenye nusu finali, kwani sio ya kitoto sasa.
Ya maana Hodari walijifunga.
Yeah.
Ya goli lililopatikana walijifunga katika harakati za kwenda kuokoa ule mpira, beki akawa ameusukumizia ndani.
Ameusukumizia ndani.
Lakini ukiangalia kipindi cha pili Ghetto Boys hawakucheza.
Yes.
Hodari walipambana sana kutafuta matokeo lakini haikuwezekana. Na kingine, mwamuzi mwanangu amenyonga penalty tatu za wazi kabisa. Kipindi cha kwanza penalty moja nzuri na kadi nyekundu akaiacha iende. Kipindi cha pili penalty mbili za wazi kabisa akaziacha pia ziende. Hili lina ifike mahala sasa Mputu kwenye ligi hizi apumzishwe.
Kibinafsi Nahisi kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hatujapata mwafaka wa marefari kwamba kuna refari kidogo amechezesha hivi, ila yaani kuna wale tunaona anabahatisha mechi ameipeleka fresha bila mapungufu mengi, inatokea hivyo.
Yeah. Yes.
Lakini waamuzi wengi, sio yeye, waamuzi wengi katika ligi yetu wamekuwa ni chanzo cha kuharibu mechi baadhi baadhi, na wachezaji wanakuwa chini ya mwamuzi kwa sababu wanaheshimu sheria. Lakini ingekuwa kipindi kile hamna sheria ya mtu kufungiwa, waamuzi ingekuwa washakufa sana. Kwa sababu mchezo ule bana walipaniki vya kutosha sana. Na sio wao kupaniki tu, hata umati ambao ulikuwa kwenye mchezo ule walipaniki vya kutosha kuona kwamba mwamuzi yupo, yani ameonyesha upande kabisa, mimi niko huku. Mimi ni mchezaji nambari 13
13 wa Ghetto Boys.
wa Ghetto Boys.
Yeah.
Kwa hiyo waamuzi bana, ifike mahali sasa tusiwazungumzie, bali waanze kula adhabu na wao.
Yeah, mimi nadhani ilikuwa ni nafasi ya Mputu awekwe chini kwanza, yani akae chini, maana mara ya tatu ile shehe, yeye ndo mwamuzi ambaye amehusika sana kwenye lawama.
Ndiyo.
Yani wamehusika kwenye lawama nyingi sana yeye Mputu. Mara ya kwanza Fizi D1, mara ya pili Chipukizi
Yes. Asku kama Chelsea.
Asku. No, Chipukizi, yeah, Chipukizi Hodari.
Kudai.
Mara ya pili Chipukizi Hodari. Mara ya tatu Hodari Ghetto Boys. Utaona kabisa kwamba kuna kitu kimemiss kwa Mputu. Atafutiwe, awekwe chini, kuna vitu amekosa. Maana kwa haraka haraka nilisikia hadi waamuzi wenzake walikuwa wanamfungua masikio. Wewe vipi?
Mimi nahisi hao ni waamuzi ambao wameacha na beti nyumbani. Amechomoka na matokeo mkononi.
Anachomoka akiwa na matokeo yake mkononi.
Yeah.
Labda tuende hivyo.
Yes.
Lakini pia kuna mitanange miwili. Kabla tujamaliza huko, Ghetto Boys inabidi wajipange vizuri. Eneo lao la kati ni mbovu sana. Ukiangalia namba 6 wa Ghetto Boys sio mzuri sana. Na wanaenda kukutana na timu ambayo inaweza ikakuadhibu.
Ndiyo.
Mtu yeyote ambaye utakutana naye atakuadhibu. Attacking line ya Alliance, kila mtu pale ana uwezo wa kufunga.
Yes.
Lakini pia back line ya Alliance ni moja kati ya ulinzi mgumu zaidi katika misimu yote hii minne.
Hivi sheria ikoje? Nusu finali ukiwa umekula red card unapoteza mechi kabisa.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mtetezi anaingia kule akiwa na red card ile, anaenda kucheza na D1 bila mchezaji wake yule.
Moja. Red card ya kijinga sana.
Red card fulani hivi za hovyo sana.
Yeah.
Lakini acha tuishi nalo hili.
Ishi na yes.
Yes. Alliance mpaka ameingia nusu fainali ameruhusu goli moja kwenye lango lake.
Kwenye lango lake, yes.
Ya, jambo ambalo unaliona kwamba wana ulinzi ambao ni madhubuti. Pia Ghetto Boys ameruhusu mabao mawili.
Mawili.
Ulinzi wao pia sio mbovu kivile. Ukiangalia uwepo wa Dennis pale ni moja kati ya akiamka vizuri anafanya kazi.
Yes, anapambana.
Japokuwa kuna muda anakuwa yupo rafu sana, na mpira wa sasa hivi beki huwezi usio utaki kuwa mtu wa rafu sana. Ukiangalia Alliance performance wanazocheza kadi ni chache sana.
Yes, kadi chache sana. Wanakuwa na respect sana kwenye uwanja.
Kadi ni chache sana. Jambo ambalo ukiangalia Ghetto Boys huu mchezo wamekusanya kadi nyingi za njano kuonyesha kwamba wanakuwa wanakuja wamekamia mchezo, wana pressure, wana jazba, inabidi wajiangalie huko.
Wana pressure sana ya mchezo. Yeah.
Lakini pia tumeona Asku bwana amebaki. Pamoja na kiwango chote kile ambacho alionyesha, lakini bado amebaki. Wewe una neno gani hapo?
Niliushuhudia mchezo mwanzo mwisho vizuri sana. Asku bana jana angepata matokeo tungeuheshimu mpira kusema yes, tunaheshimu mpira na Asku amepata matokeo.
Yeah.
Lakini kwa ile ambayo imetokea jana inatosha kusema kwamba yule ambaye mpita anastahili kupita, sio kwa bahati mbaya.
Yeah.
Anatakiwa kupita.
Alitakiwa apite mtetezi.
Kama sijakosea ilikuwa dakika 60 mtetezi aka red card. Ilipigwa kona, striker wao Amos namba 13 mgongoni akawa amepiga hivi.
Yes.
Nataka kuingiza na mkono ndani ya nyavu. Bahati nzuri mwamuzi akawa macho, akamuita njoo, akampa yellow card, Alikuwa tayari ashapigwa yellow card nyingine.
Okay.
Yeah. Dakika sijui kama 60. Lakini kuanzia dakika hiyo hadi mchezo ulivyoisha 120 mwisho, bado position alikuwa na KM Mtetezi ameilinda.
120.
Kiasi kwamba alikosa matokeo kwa sababu ya ule mchezaji ambaye kidogo amekosekana kwenye ule mchezo.
Yeah, na ukiangalia Amosi ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana.
Yes, ni mchezaji muhimu sana.
Mchezaji muhimu na kuingia nusu fainali bila Amosi brother itawakosti.
Alisumbua sana itawakosti sana. Yeah. Kwa hiyo walibeba mchezo wakauchukua mchezo wao kama wao, sema tu yale nafasi ambazo walizitengeneza hawajazitumia vizuri. Wakaenda extra time. Wao tena dakika 30 yote waliuchukua mchezo KM Mtetezi. Ukumbuke yupo red card, ukumbuke Othwa amekamilika.
Yes, lakini bado anauchukua. Amekamilika.
Umeona?
Na kuna Samueli pia.
Lakini na kuna Samueli pia. Nje ya Samueli kuna wengine wengine hapo. Umeona?
Yes, kuna Samueli, kuna Giba.
Kwa hiyo itoshe kwamba Otro angepita jana hapo mbele tusiona mchezo ambao ungekuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini amepita jana hapo atatupa ushindani mkubwa sana kati ya mechi ya D1 kwa sababu alionyesha kiwango kizuri nje kwa red card, kwanza hakuzuia. Alishambulia vile vile. Tena anashambulia na wawili mbele. Pale kauliza huyu jamaa vipi huyu 342 bado ipo.
Kweli. Kocha ameona nini?
Kwa hiyo kushambulia kwake kuibeba matokeo wangekuwa wamekamilika fresh.
Wangepasua mapema.
Wangepasua mapema sana. Kwa hiyo iliwapelekea kwenye mapenalty, penalty ya kwanza bana captain akashindwa.
Yeah, bana.
Captain wa KM Mtetezi
Alikuwa zibebe lawama za kijiji.
akashindwa. Na yeye nani yule jamaa simesahau jina yake.
Levier Mlebwa.
Levier Mlebwa, yes, Mlebwa jina maarufu. Ya kwanza kwenda kupiga ikala nguzo.
Hatari sana kaka.
Ikala nguzo ikatoka. Ya kwanza wewe ndo captain, kitambaa kiko hapa.
Una roho za mashabiki.
Una roho. Walivyojitahidi jitahidi pale zikapigwa zote zikaingia, lakini penalty ya tatu pia asiku naye akawa ameshindwa. Naye ikala nguzo vile. Ilipokula nguzo penalty ya mwisho wakaenda kupiga watu wa KM Tetezi wakawa wameongoza 4-3. Natakiwa huyo aje apige pena ya mwisho ili wawe sare tuanze mmoja mmoja.
Samuel
Yes. Kupiga pena ya mwisho bana golikipa akasema hii mimi ya kwangu sasa.
akaishi nayo pale.
Hii inadhibiti. Akadhibiti, maisha yakaendelea, wakabaki wakarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa kiwango kile itoshe kusema kwamba KM yuko nafuu. Yupo nafuu, lakini angalie full back wa kushoto na full back wa kulia kidogo tu hawako sawa sana. Sema Mlebo alikuwa na kazi kubwa sana kutoka kwenye sehemu yake kuja kumsaidia huyo full back wa kushoto, tena kutoka sehemu yake kwenda kwenye pembeni.
Kufanya cover.
Kwa hiyo alikuwa na kazi kama captain na alihakikisha ameifanyia kazi kitambaa chake.
Amefanyia kazi kitambaa.
Yes.
Okay. Na ukiangalia D1 kaka, mawinga wake ni hatari she.
Anga ni hatari.
Mawinga ni hatari. Maana mimi sina wasiwasi na midfield ya D1.
Ndio.
No, sina wasiwasi nao. Na naamini Sadiki Shauka, kwa sababu kama Shauka ameperform kiasi kile kwenye mechi ya dabi hii ya mtetezi haiwezi kuwa ngumu kiasi hicho.
Ya Kigoma. Ndio.
Kwa hiyo Sadiki namba 8, Rodrigo namba 10. Pale mbele kuna Morrison, Emedi na Lebon. Oya, huu ni mzigo mzito sana.
Ale bongo. Huo ni mzigo. Yes.
Inabidi mabeki wawe makini sana, maana hawa ni watu ambao wanaweza wakakuadhibu muda wowote, watakuadhibu.
Wawe makini. Muda wowote.
Na D1 ni moja kati ya timu ambazo sasa hivi sio ya kuomba kukutana nayo.
Yeah.
Unaipeleka timu uwanjani ukiwa tu ni sheria.
Yeah.
Yaani ni sheria.
Kwamba huwezi ukapingua sasa.
Huwezi ukakimbia, lakini ukiangalia D1 walivyo, hapana.
Lakini pia rekodi inaweza ikafanya kazi. KA na D wanafungana ama jamaa.
Yeah, wao wanafungana tena dakika za 90
Alafu mechi ya mwisho najua ushindi upo KA kwa goli moja.
upo yes. Sasa kumpata site mwingine kaka.
Kumpata City mwingine kazi mpya.
Hiyo ni kazi mpya.
Yeah.
Ngoja tuone. Na kipindi hicho pia D1 hawakuwa wabaya kiasi hicho.
Yes.
Ni mbinu ndogo ndogo tu ambazo
KA akicheza kama timu ana uwezo wa kupata ushindi. Akicheza kama timu anaweza kupata ushindi na wanapocheza kweli wanacheza kama timu. Hamna star.
Yeah.
Ukimchukua star utachukua Mlemu.
Yes.
Ndio star wa timu. Hakuna star. Kwa hiyo ukisema kwamba leo tucheze kama timu, tutafute matokeo kama timu. Tusimtafutie mtu wala kutafuta star kwenye mechi. Yes, wanaweza wakawini hiyo mechi. Kwa sababu kuna mapungufu kidogo Dion anayafanya kama timu kubwa, anaweza akamwadhibu kama hajayachunga.
Hasa upande wa beki.
Beki haiko sawa kwa D1.
Yeah, mabeki wa D1 hawako.
Kuanzia kati kupeleka hivi kuko sawa. Sasa ukifanikiwa kutoa mpira katikati umeupeleka huku, kuna uwezekano wa kupata hatari kubwa.
Mabeki umepeleka huko basi unaweza ukapita.
Yeah.
Yes. Na kuna mechi nyingine kaka ambayo ilikuwepo Alliance bingwa mtetezi ametinga tena nusu fainali.
Watu wa mwituni Simba.
Kwa hiyo labda ngoja kwanza. Alliance anazidi kufanya tuone fainali kama ni kitu, nusu fainali kama kitu rahisi.
Unajua mwenye nguvu bana lazima aonyeshe nguvu zake na aonyeshe uwezo wake. Alliance haja zarau. Unajua kuna timu ambazo kambi tunayo hayo mazoea sana. Nimechukua kombe hivyo, acha nirizike bana. Hata kwenye kujiandikisha wengine hawaendi kabisa, hilo ligi mimi sitoshiriki bana, nakula faida.
Wanakula faida.
Lakini kuna wengine wenzangu na mimi kwamba hii ni kazi hii.
Tutafute kwanza. Tutafute kwanza.
Ili tushapata lingine sasa.
Tutafute heshima nyingine.
Heshima nyingine. Ndio tukifanya Alliance.
Yeah.
Uwezekano jamaa kufika finali upo mwingi sana. Kwanza nakutana nani? Nakutana na Ghetto Boys.
Ghetto Boys.
Ghetto Boys ana mtu ambaye ana makosa mengi sana uwanjani. Ana makosa mengi sana. Nje ya kumiliki, kuna mtu anamiliki mchezo lakini kwenye beki yake kuna makosa ambayo yanafanyika ambao wakiwa makini mastriker lazima muadhibu kwa makosa yenu. Kwa hiyo uwezekano wa Alliance kupita ni mkubwa sana. Sio kwamba anaweza kapita, tuheshimu mpira na tuache matokeo ya mpira.
Yeah,
Kwa sababu
tuziachie 90 heshima yake.
na mechi hazifanani. Tunaweza kusema kwamba leo Ghetto Boys ameyumba kwenye mechi hii japokuwa amepata matokeo lakini amesuasua, lakini mechi ya nusu finali akafanya vitu vya maana. Mechi ya nusu finali akaonyesha uwezo wake.
Yeah, na nusu fainali sio ya kubeza she.
Na sio ya kubeza, sio ya kitoto sana. Kwa hiyo tuache heshima kwenye mpira wake na mpira utoe maamuzi dakika 90, aidha kama sio 90, 120 zitoe maamuzi. Tuseme kwamba fulani atapita sana, lakini kiwango kabisa Alliance ana uwezo wa kupita mbele ya Ghetto Boys. Yes.
Okay.
Yeah.
Na kuna mechi ilichezwa huko Alliance na tumeona ABM wanakwama wapi?
Na
Maana ukiona wanavyokuja kwenye makundi wanakuwa ni wa moto mno. Kufika kwenye hizi hatua za mtoano wanasua. Shida iko wapi hapa kwa mabwana?
saa hizi Abe anafungika.
Anapigika tu kirahisi.
Anafungika. Anafungika sana. Kwa sababu kwenye makundi nina uhakika goli lake ilipatikana kama mechi tatu, aidha mbili mfululizo. Fisa liliona goli lake. Kuna Makabi, Baraka Mosa, yes, Baraka Mosa aliona goli lake.
Baraka Mosa aliona goli lake, D1 aliona goli lake.
D1 mmoja akaona goli lake. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba beki yako haiko imara. Alafu mabeki zake ni wale wale ambao tumewazoea, wale wakina Bitondo. Ni beki mzuri sana, akitulia akisema leo ameamka fresh, anacheza mzuri, mpira mzuri sana.
Yeah. Na Bitondo yuko mwenyewe pale.
Yes. Kwa jamaa mwingine mrefu sana hivi yule, sijui majina yake nani huyo jamaa. Wakiamka fresh, yangu ile beki inapigwa vizuri hadi unaona mpira upo sawa.
Yango. Yeah.
Ila nahisi wameyumba sana kwenye eneo zao. Alafu katikati kwao hakuridhishi.
Yeah, katikati namba 6 ni mbovu.
Aya, kati ya iripishi kabisa. Kati ya walikuwa na jamaa fulani beka hivi mrefu, sijui alienda wapi yule jamaa, alikuwa anapiga fresh katikati pale.
Ukiangalia kwa mbele wana Samueli tu.
Samuel.
Lakini wengine ni wa kawaida. Kuna dogo anaitwa Yamal lakini bado hajawa na kiwango cha kucheza kwenye mechi za ushindani.
Ba. Kiwango.
Kama ile timu itaendelea vile bila kupanguka panguka, tunaiona ABA ijayo ikiwa imara.
Abe kwa ninavyowazoea wale jamaa wanaendelea kutumia machipukizi. Wanatoka daraja la tatu wanapandisha, na ni kitu ambacho kinawalipa sana.
Yeah.
Machipukizi siku hizi ndo wana mpira. Alafu ni wachezaji ambao wanatoka daraja la tatu, sio la pili, la tatu, anapanda direct kwenda hadi la kwanza. Kwa sababu daraja la pili alipo sana, yani alivumi, alichukua muda mwingi sana kampeni kwa kwenye kiwango kizuri. Utasikia kuna fulani mara mwaka huu amekuwa hivi mara hivi na vitu kama hivyo. Kwa daraja la tatu limekuwa ni chuo kizuri sana cha kuonyesha wanafunzi wazuri ambao wana kuperform daraja la kwanza. Itoshe kusema kwamba wale wa jamaa wajipange, watafute vijana wadogo ili kazi ipigwe, wamtafute mbunge wa kumsaidia Samueli ili mambo yaende sawa.
Yes, na wewe unaiona finali nani akinyanyua ndoo ya mwaka
Ndio mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wa kupita Alliance kwanza na D1 moja.
huu?
Finali zikachezwa hivi.
Nani anaenda na ndoo?
Kwenda na ndoo wote hao ni wachukuaji wa kombe.
Ni wazoefu wa hivi vitu, ni vitu vyao.
Ni vitu vyao. Maybe labda akipita kitu hata Ghetto Boys ashaye kunyanyua naye.
Ghetto Boys, yes, GRS.
Ghetto JRS ashaye kunyanyua. Kuna wewe mwingine nani kutoka Ghetto Boys, kuna nani timu nyingine ni kwenye hizi nne.
KM Tetezi ana fainali, amecheza fainali 3, hajawahi kunyanyua kikombe chochote.
KM Tetezi naye hajawahi kunyanyua.
Kwa hiyo naye sasa hivi ndo anataka apambane aingie kwenye list kaka.
Kwa hiyo mwenye njaa ya kunyanyua kombe hapo ni KM Tetezi. Hiyo finali naiona ikienda tena Alliance.
Okay. Ngoja tuipe muda, tuupe muda, tuupe mpira heshima yake kaka.
Kwa sababu nini nasema hivyo? Ikitokea bahati mbaya aiza bahati nzuri amekutana Alliance na D1. D1 anachukulika kombe. Yuko fresh.
Yeah,
D1 nishawahi kushuhudia anachukulika kombe mbili. Amechukuliwa kombe na Club United kule, amechukuliwa kombe na RA hapa. Kwa D1 ni mtu ambaye ukifika naye finali, lolote inaweza ikatokea.
Yes.
Lakini ilikuwa ni vigumu sana Jeshi Embilombe, japokuwa siku hizi naye anachukuliwa, lakini ilikuwa ni vigumu sana.
Na leo hii ukimwekea D1 Bilombe na Alliance, mwambie achague timu ya kukutana nayo, anapita na Bilombe. Maana katika misimu hii mitatu, misimu hii mitatu wamecheza mechi tatu, wamecheza mechi nne,
Yeah. Yeah. Ndio.
wamefungana 1-1, wametoa sare mbili ambazo zimempa faida Alliance.
Alliance, yeah.
Ligi ya King Villa D1 alitolewa robo fainali na Alliance kwa bao 1.
Na Alliance kwa bao moja.
Wakarudi kwenye ligi ya KASACO round 1,
Yeah.
D1 akatolewa kwa penalty.
Ndio.
Wakakutana kwenye kutafuta mshindi wa tatu, D1 akashinda mawili.
Mawili.
KASACO round 2
Tena walipangwa.
walipangwa, D1 akatolewa kwa penalty. KASACO round 3
Wanayo.
wanayo, D1 akatolewa kwa penalty. Kwa hiyo unaona kabisa Alliance ni timu ambayo inampa D1 changamoto kubwa sana.
Yes, nampa changamoto na ukiangalia kwa muda huu D1 ana njaa ya kikombe.
Yeah. Yes.
D1 aseme kwa sorry, Alliance. Alliance ana njaa ya vikombe. Aseme kwamba eti nimechukua ndio uone kwamba au achomoke kinyonge uwanjani eti amini na kombe langu.
Yeah.
No, anachomoka kusema kwamba lazima mimi nichukue kombe lingine. Lakini yeah, lakini kambini ya ruhusu kuhakikisha ubingwa mara pili mfululizo sio kazi ndogo.
Nizidi kutengeneza heshima. Sio rahisi kaka. Sio rahisi yani ni
Na hii historia nayo Bilombe
yes. Tuseme tokea Kinua ameingia madarakani,
hamna mtu
ni Bilombe ndo amecheza fainali mara pamoja na Alliance.
mara pili pamoja na Alliance wapewe heshima.
Kwa hiyo wapewe heshima yao hao. Ya pia hata D1 pia amecheza fainali mara mbili, ametoka Miracle na akachukuliwa na Club Night.
Na amechukua na Club United
Kwa hiyo hawa majamaa tuwape heshima zao. Wengine akichukua kombe, ligi inayofuata kwenye makundi au kwenye mtoano akawa ameishia hapo hapo.
kwenye makundi kuna uwezekano akaondolewa. Yeah. Yaani kwamba Alliance anaweza akanyanyua tena ndoo. Mimi namuona.
Sawa, ngoja tulipe muda. Naam, tupate break kidogo, tuhame kimataifa, tuanzie ligi kuu.
Teo ameiweka nyavuni.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
We back again, mpenzi mtazamaji, mdau wa KASACO Media, karibu sana. Ni baada ya mapumziko tukaicheki ligi kuu.
Ikikubara Tanzania.
Yeah. Kumbuka tumepewa shavu, tumepewa uzito mkubwa na KASACO Store. Usiishi kinyonge kaka. KASACO tunazingatia mahitaji yako.
Ya, pia tuwakumbushe watu wa Kigoma bana, nyinyi mmepata fursa kubwa sana. Unajua mmepewa KASACO Store. Muda si mrefu nahisi ligi inaanzia hapo hapo kwenu.
Ligi tena inaanza kutimua vumbi. Tarehe 12 draw inapigwa.
E bana, kwa nini ukose ligi? Kwa nini ukose mambo mazuri kama na hayo? Ni wewe tu uchangamke chapchapu nini, uwe wa kwanza kujiandikisha, isisimue timu yako, iambie timu yako bana kuna ligi hapo inaanzisha muda si mrefu. Na ulete ushindani kwenye ligi ya KASACO Cup. Hapo Kigoma tutatimba eti.
Tutakuwepo hapo tukufikishie vitu vizuri kama hivi.
Yeah. Yeah.
Sport Zone na timu nzima tutakuwepo kukuhabarisha hiki kinachoendelea.
Yes.
Simba bwana ametakata jana bao 5-1, kiporo cha tatu kimelika hiki, akijaingia mchanga.
Yeah. Kijaingia mchanga. Yeah.
Tofauti imebaki ya pointi 4 na mechi moja mkononi.
Kwa nini ilikuwa Pamba? Yes.
Yeah.
Kwa nini Pamba imharibie nani Kamara Pinpin clean sheet?
Yes, imeharibu clean sheet kaka, imeingiza clean sheet mchanga.
Wao na Diarra wanapishana na clean sheet mbili za moja. Kwa nini imharibie clean sheet?
Yeah. Tanzania wanatafuta vilabu pia na wenyewe wanapambana.
Yaani na Pamba imesajili sana msimu huu hapo unayepita.
Wanapambana, wanajaribu kukuja. Lakini mi nadhani swala la ubingwa sioni Simba akibeba ubingwa.
Yeah. Ndio.
Sioni. Hii pointi moja itaendelea kubaki hii moja.
Kuna final tatu, kuna mechi mitatu ambayo anatakiwa aizingatie. Kuna hapa Tanzania bara, NBC Premier League, ambapo kuna mechi ambayo itakuwa na maamuzi. Na ndio inakuwa ni mechi ya mwisho kwa sababu mechi ambayo imebaki nazo Simba ni anazimudu.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mechi ambayo imebaki nazo Yanga na kama ni mechi tatu au mbili, anazimudu akina Kagera, akina Tanzania Prisons anazimudu. Kwa hiyo mechi pia ambayo italeta utata ni mechi yao ya mwisho yao ya dabi ambayo mpaka sasa haijaeleweka. Wanakuambia Yanga anakuambia kama wanachomoka uwanjani watachomoka ni Simba na TFF.
Mimi hata kama dabi ichezwe leo, Simba anapasuka.
Yes. Ndio.
Yaani hata kama dabi ichezwe leo hivi wakusanyane au tuingie uwanjani tucheze, Simba anapasuka. Na analijua hilo. Yaani Simba anajua kabisa kwamba anapasuka. Kwa hiyo
Simba kinachompa nguvu saa hizi ni kumuona Mpanzu yuko pale.
Ndio Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Lakini tukianza kuangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga Simba, bro, Yanga yuko vizuri.
And then Mpanzu hajazoea dabi. Dabi inatakiwa iwe na uzoefu wake. Unaweza kuwa mchezaji mkubwa lakini dabi ikawa imekuonyesha kama ni mchezaji wa kawaida.
Mpanzu siamini kama saizi Leonel Ateba au Dese Mukwala ana uwezo wa kuliona lango la Yanga dakika hii.
Yes. Yeah.
Sioni hao watu wa kuliona lango la Yanga.
Ateba kiwango kimeshuka.
Yes. Kwa hiyo Ahoua kwa position yake anayocheza, angalia hapa kati kuna akina nani?
Kimeshuka, yes.
Khalid Aucho, Ibra Baka na Dickson Job.
Ibra Baka. Yeah.
Kaka.
Dickson Job anapiga 4, Ibra Baka 5, Ahoua nani Khalid Aucho anapiga 6.
Kana kaka.
Ukuta mzuri sana, yes.
Huu ukuta huu haupitiki kizembe namna hiyo. Tukiangalia Yanga, Prince Dube, Clement Mzize, kaka.
Kushoto anaamua aanzie nani, aanze Pacome, aanze Chama, aanze Maxi.
Chama, Pacome, Max, kaka. Hiki ni kikosi cha maangamizi kaka.
Yes. Kia akiwa namba 10 hivyo yule Master Key.
Kaka, alafu kuna Chama nje.
Kuna Chama nje. Hivyo hata kuna mara Maxi anaanzia, kuna muda anaanza nje.
Kaka, hiki ni kikosi cha maangamizi she.
Alafu wanatafuta sare.
Na hii hiyo ni win draw.
Wao ni win or draw. Wao wanachukua wananyanyua tena ndoo.
Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo unawashauriaje watu wa Yanga wachomoke?
hapana. Hata mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, sawa, singeleta timu uwanjani.
Usingechomoka. Haya.
Huu serious ambao TFF wanaudai saa hizi, kwa nini hawajauonyesha tarehe 8?
Yes. Saizi wanadanganya. Hawezi.
Kwamba bodi ya ligi itoe taarifa moja saa 3, ije itoe taarifa nyingine saa 8. Ha.
Ni kwamba bodi ya ligi pale ndo walileta makosa makubwa sana. Simba ametoa barua Sports Club. Bana, mimi sichezi mechi kufuatia jana nilizuiwa kupiga zoezi uwanjani ambapo natakiwa kupiga zoezi, na akataja kanuni ilikuwa kama ni kanuni ya 10, sheria 17, 14, sijui vifungo vingapi pale eti kwamba ukishindwa kupiga zoezi kwenye uwanja, lakini hiyo sheria isema kwamba ukishindwa kupiga zoezi autocheza mechi.
Yeah.
Ni kwamba tu imesema kwamba inatakiwa una haki ya kupiga uwanja kabla ya mchezo huo husika,
Una haki tu ya kwenda. Na ukizuilika timu husika inapigwa fine.
itakula faini ya kiasi kadhaa.
Basi. Imeisha.
Imeisha hivyo, ndio ilikuwa hivyo. Wao TFF wakatoa barua, ilikuwa ni saa 4, saa 4, saa 3.
Mechi ipo.
Bana, mechi ipo.
Ipo.
Tumesikiza barua yenu watu wa Simba, lakini mechi ipo.
Ipo.
Hayo mengine tutajua baada ya nini ya mchezo.
Ya mchezo. Wamesema waliona viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani. Mbona hawajavitolea majibu mpaka dakika hii?
Shehe.
Nani ameshikiliwa ambaye alikuwa anataka kuvunja amani? Nani ameshikiliwa alitaka kutoa rushwa?
Si ndio hapo? Mpaka sasa imefika bungeni. Sasa hizi watu wa Mwana FA wana kazi mpya kujibu bungeni.
Yes, wanatakiwa wajibu kwa sababu pia wamechangia kwenye huo uzembe.
Yes, wamechangia.
Walitakiwa waiwajibishe TFF kwa sababu wao ndo mabosi wao. Walitakiwa wawajibishe na bodi ya ligi.
Yeah. Mpaka sasa hizi wanaulizwa bungeni kabisa nini kinaendelea.
Yeah. Mwenyeji wa mchezo ni Yanga kwa sababu yeye ndo anahusika na protocol nzima za uwanja.
Yes, Young Africans. Ya uwanja.
Mwenyeji amegoma hachezi. We mgeni unakuja unaelewa na nani pale?
Na nani pale?
Hata mimi singepeleka timu.
Yes, what?
Hizo point 15 wachukue, ni msimu huu tu. Tungefocus na FA, tumalizane na FA, next tungecheza ligi kuu.
No, unajua Tanzania kuna ugaigai mwingi sana. Kuchukuliwa pointi 15 ni vigumu sana she. Ni vigumu sana kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Yanga Africans kuna namna fulani na sheria.
Yeah.
Kuna namna fulani na sheria na ana haki ya kuistaki TFF na TFF ikaadhibiwa. Kwa sababu nini? Mimi nimepangiliwa mchezo mcheze kwa tarehe 8 mwezi wa 3 she.
Yeah.
Sasa tuna miezi karibia miwili.
Miezi 6 kasoro hamna majibu ya maana yanaingia.
Hamna majibu ya maana. Umeona?
Miezi 3 kasoro hakuna jibu.
Si Yanga alileta timu uwanjani siku ile.
Yeah.
Tarehe 8 Yanga alileta timu uwanjani.
Yeah.
Kufika hivi hamna kitu. Haya, turudi nyuma. Sheria zikoje mpaka nini? Mpaka mechi zishindwe kuchezeka. Sheria 17 zimewekwa hapo. Tuingie mahakamani.
Kanuni za ligi.
Kanuni za ligi zikoje? Sheria ndogo ndogo za ligi zikoje? Zinawekwa hapo. Haya, ipi Yanga alivunja mpaka akashindwa anaadhibiwa kwa leo?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nahisi mpaka hapo hii itafika CAF. Kwa sababu TFF wameshindwa.
Yeah.
Hii itapelekwa kimataifa zaidi.
Na mbunge Msukuma aliwaambia vizuri.
Ule jamaa shida ni kutokusoma tu.
Tunaandaa mashindano ya AFCON 2027. Kwa hiyo nchi zote zinatuangalia sisi, alafu tunaendeleza upuuzi kama huu.
Sisi
Toeni majibu ya kueleweka.
itafika hatua nchi zingine zitaanza kulaumu na nchi ambayo imepewa AFCON kwamba sio sahihi.
Wanaweza wakanyang'anywa hata haki za kuhost AFCON kwa sababu ya uzembe mdogo.
Kwanza kane ipo mwezi wa 8.
Yes.
Kane wachezaji wa ndani mwezi wa 8 inachezwa Tanzania, Uganda and Kenya.
Yeah. Yeah.
Sasa leo mwezi huu wa 6 bado hakuna uelewano. Yaani ligi yako kwanza hujaidhibiti wewe. Utaweza kudhibiti mataifa zaidi ya 10?
Utashindwa kusimamia mataifa zaidi ya 10.
Umeona? Kwa hiyo anaweza kukosa haki yake.
Kwa hiyo anaweza akaikosa haki. Tuwaombee wasimamie na sheria vizuri ili mambo mengine yaendelee.
Ya.
Yes, kimataifa ni Chelsea bana ameingia fainali, Man U fainali, Tottenham Hotspur fainali.
Hawa majamaa watu wa Uingereza walichokikosa ni final ya UEFA Champions League. Lakini wako serious na maisha.
Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi kumwamini Arsenal.
Kwa waliyempeleka kwenye Champions League ndo walikuwa mbovu, lakini waliyempeleka kwenye Conference na Europa
Yes. Pale angekuwa Liverpool au Man City. Maana rekodi zinasema kila papa akifa kuna timu ya Uingereza inachukua kombe la lakini sasa nani ameenda pale?
kwa hii ilikuwa ya kwao. Aliyeagizwa kuwakilisha taifa ndo mbovu.
Patrice Evra aliwahi kusema kwamba kuitazama Arsenal ni kama unatazama Netflix. Kila mwaka tusubiri msimu ujao. Kwa hivyo tena wanatuahidi msimu ujao.
Msimu ujao.
Mpaka lini?
Unahisi Arteta ana haki ya kuimiliki ile timu mpaka sasa?
Kwa falsafa za Arsenal, Arteta ni mtu sahihi.
Yes. Nini anachokikosa?
Kwa falsafa za Arsenal.
Nini anachokikosa ili apate ubingwa walau wa pale pale nyumbani aweze hata wa nje?
Kaka, EPL sio kitu rahisi.
Ndio, aha, sasa
Ukiona Man U ya EPL, ukiona Man U ya Europa League, ni vitu viwili tofauti.
yeah.
Kule EPL anapasuka muda wowote.
Manua hata Big Four sidhani kama imeingia, hajaingia Big Four.
Ni yeye sasa anapambana hapa achukue Europa League aingie atukutane UEFA.
UEFA tukutane naye. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo EPL sio na ya mimi nahisi Man U ili kombe inamstahili.
Europa anakutana na Hotspur Tottenham. Kule kuna wakina Heung-min Son kule, kazi sio ndogo.
Umeona kabisa kwamba pamoja na Man U kushuka kiwango kote huku, lakini bado amefanikiwa zaidi ya Arsenal.
Yes, ameimudu Europa.
Ana FA na hivi amefika fainali ya Euro.
Na amefika finali Europa.
Lakini Arsenal hana kombe hata hili.
Alafu misimu mitatu mfululizo Arsenal anapoteza kombe jinga sana.
Kizembe sana. Kizembe sana.
Kizembe sana. Hapa kuna clip unaweza kuiona ya Arteta anafokea wachezaji kwenye mechi ya mwisho ambao wameikosa, wange sio mechi kama tatu wamezikosa hivi wachukue ubingwa.
Yeah.
Aliwafokea wachezaji kama anataka kuwapiga sasa.
Yeah. Kizembe sana yani.
Kizembe sana.
Kwa falsafa za timu ya Arsenal, Arteta bado ni mtu sahihi. Lakini kama wanahitaji ubingwa, watafute mtu sahihi.
Ya, kama alivyofanya nani wakina Liverpool.
Yeah.
Liverpool mtu wa kwanza amekuja amewachukulia kombe.
PSG wamemchukua kocha ambaye ana Champions League angalau na ametoka amefundisha vilabu vikubwa kama Barcelona na Spain.
Yes. Ameifundisha Spain timu ya taifa na akafanya mafanikio
Ni timu ya taifa. Ana Euro, amebeba, amechukua kombe la dunia, amechukua Champions League. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba PSG ni habari nyingine she.
ni habari nyingine ya. Na mpaka sasa hivi PSG haitegemei mastaa wengi. Na ndio kitu ambacho niwashukuru.
Yeah.
Na PSG alikuwa anatoa na mnyemko sana. PSG alikuwa akisikia Messi amevuma sehemu gani? Ah, chukua Messi.
Let.
Ah, nani fulani chukua.
Kwa hiyo unajikuta kwenye kikosi una Messi, una Mbappe, una Neymar, una Messi, una Mbappe, una Neymar.
Sasa una watu wengi. Kwanza wenyewe wanaanza kukosana sasa. Wao wenyewe. Ilifika tu ukawa bifu ya Mbappe na Messi.
Yeah. Kisha kocha unamleta Pochettino.
Kwa nilichowashukuru ni kwamba walitoa lote mastaa wote na wakacheza wao kama, alafu kitu ambacho niliwashukuru walivyotoka Mbappe hawakuharibika kisaikolojia, akili haikuharibika.
Yeah.
Kwa hiyo saa hizi wana timu nzuri ambapo kila mchezaji anacheza kama timu. Hakuna star ambaye kwamba mimi ndo mwenye timu.
Na unaweza wakakuadhibu tu muda wowote,
Muda hata leo tumkose Dembele unaadhibiwa.
utaadhibiwa tu, utapasuliwa.
Umeona? Kwa hiyo timu ile nimeishukuru sana, imefanya hatua kubwa, hatua nzuri sana. Saa hizi Mbappe atajilaumu. Ameenda kutafuta UEFA kule, timu kumefika finali.
Amepishana na gari la mshahara. Lakini Madrid usiwakatie tamaa. Msimu ujao wanaweza wakafanya lolote.
Inategemea na wewe hapo ulipo. Eden Hazard alipoenda Madrid bana, hakuwa na maana ya kwenda Madrid.
Eden Hazard
Japokuwa rais alivaa medali ya Champions League moja,
moja, yes. Lakini
hakuifanyia hata kazi.
aliwakosea sana watu wa Chelsea kwa aina ya usajili ambao aliufanya. Unajua usajili wa kuforce umeshamkosti pia, umemkosti Hazard, umemkosti Philippe Coutinho,
Coutinho. Nimekosa leo wengi sana. Hata Mbappe saizi na sisi kama ni kabla umemkosti.
walio yeah. No, Mbappe ana rekodi nzuri. Ameingia kwenye top 4 ya wafungaji wenye msimu wa kwanza na mabao 36 sasa hivi. Kwa hiyo Mbappe itakuwa ni mali. Kwa hiyo
Wa kwanza yule jamaa wa Sporting yule. Sijui Orestes nani yule.
saizi Madrid anataka ipunguze baadhi ya mastaa pia na wenyewe.
Yes.
Rodrigo ana muda wowote.
Anatoka.
Arsenal anamtaka.
Unamtoa Rodrigo. Sawa, unapunguza masta, unamtoa Rodrigo.
Rodrigo Vini hizi za Uarabuni bado zinamtafuta, lakini kuna muda Vini ataondoka. Pale wabaki na Bellingham na Mbappe ili Arda Güler asaidie winga, Endrick winga nyingine, alafu maisha yaendelee.
Bado watakuwa wamefanya sifuri. Bado watakuwa wamefanya sifuri kwa sababu angalia Bellingham anakabika. Muda wote unaweza kumkaa Bellingham na ukamzima mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo.
Lakini Bellingham ni mzuri bila mpira, ndio maana anapataga namba. Bila mpira
Kuna huyu jamaa nani Rodrigo, hatajwi sana Madrid, lakini ana maajabu makubwa sana huyu jamaa.
Mengi sio makubwa tu.
Aliwachukulia final kwa mguu wake mwenyewe. Kuna mechi aligomboa magoli mawili ya dakika za nyongeza.
Imefika dakika 88 Man City anaongoza bao 1.
Anaongoza bao moja.
Full time Man City 3, Man City 1, Real Madrid 3.
Rodrigo Madrid 3. Hivyo Rodrigo mguuni ana bao lake moja na assist moja.
Mabao mawili na assist tatu.
Bao mawili na assist.
Alafu kwenye interview yake anaambiwa, hey, ilikuwaje? Anaambiwa kwamba kocha aliniambia tu nenda kafunge. Kocha tu aliniambia wewe ingia kafunge. Na kweli.
Kwa kumtoa mchezo kama na huo kule Madrid inahisi itakuwa ni kama pigo, kwa sababu kumleta mchezaji kama na yule ambaye hana makubwa uwanjani, kwanza haongeagi sana, huwezi kumsikia anaongea, huwezi kumsikia anabishana na referee.
Hana mambo mengi.
Kwa hiyo yeye ana focus na kile anachokifuata uwanjani. Bora umtoe Vini kuliko kumtoa Rodrigo Goes. Yes.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tu story tuishe na hii.
Conference bana kule Betis ametakata mbele ya Fiorentina, timu ya Italy.
Betis ametakata. Yeah. Yeah.
Mauritania nao wana mafanikio makubwa.
Yeah.
Mechi full time 2-2 ambapo aggregate imekuwa 3-2.
Aggregate imewabeba. Mbili.
Spain bana, Betis alitwanga 2-1.
Yes.
Alivyoenda Italy akapigwa 2-1, akawa amegomboa gomboa dakika za mwisho kule dakika 67. Ndo amegomboa goli kule jioni sana, ikawapa final, wameenda final wao wanakutana wao na Chelsea.
Yeah. Chelsea.
Saizi Betis sio timu ndogo.
Chelsea mzimu wa Abramovich bado utawatesa mpaka kesho.
Yes.
Wana kikosi kizuri lakini mzimu ule wa Roman Abramovich utawatesa mpaka mwisho.
Ndio.
Maana wakati sakata la Abramovich linatokea, Chelsea hawakusimama naye, walisimama upande wa siasa.
Yeah.
Kwa hiyo kitaendelea kuwatesa mpaka kesho. Mmiliki mpya wa Chelsea hana passion kama aliyokuwa nayo Roman Abramovich.
Yeah.
Roman Abramovich alikuwa na passion ya timu, alikuwa anapambania timu.
Timu. Sababu alikuwa mchezaji lazima apambanie timu.
Yeye alikuwa aliipenda timu.
Yeah.
Lakini mmiliki wa sasa alilazimishwa kumiliki timu. Ni vitu viwili tofauti kaka.
Timu.
Ndo shida inayotesa Chelsea.
Bana kule nchini DRC, Sebastien Desabre jana ametangaza kikosi.
Yeah.
Kwenye kikosi chake mawinga bana hizo tisa wake amechukua matisa wanne.
Yes.
Amechukua Pululu ambaye ndo tisa mpya kabisa, mara yake ya kwanza kuchukuliwa.
Yes.
Amechukua Cedric Bakambu, amechukua Simon Banza, amechukua Fiston Mayele ndo na Samuel Essende watano.
Na Samuel Essende. Hiyo inaonyesha kwanza ni ubora wa DRC.
Huyu jamaa anatafuta nini? Yeah.
Sasa hivi wapo kwenye ubora.
Ndio.
Na ni kocha ambaye nahisi ana njaa ya mafanikio.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni namna sasa wewe utabehave kwenye mazoezi ili uweze kupata namba.
Pale DRC ukiangalia mfumo wao waweza mfumo wa Sebastien Desabre hadi kocha bana Sebastien Desabre hawachezi sana tisa wake. Ndio maana mara nyingi tisa akipata nafasi pale hafanyi chochote kitu kwa sababu hachezeshwi. Sijui ni mfumo waweza ni tisa kutokujituma.
Kutokujituma pia. Cedric Bakambu anatuangushaga sometimes.
Yes.
Mabao ambayo Mayele anakujaga kuyafunga ni yale yale anayomshindaga Cedric Bakambu.
Yeah. Ndio.
Sema Cedric Bakambu ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana CV kubwa, ametokea kwenye klabu kubwa kuliko ambaye anaichezea Mayele sasa hivi. Hiki ndio kinamfanya bado anaendelea kupata namba.
Ya, na kule kwenye conference anakosa bao moja atangazwe kuwa mfungaji bora.
Umeona?
Anayemshinda ni huyo Pululu ambaye jana.
Trust me. Mayele akipata klabu ya Ulaya anachukua namba.
Yes. Kweli. Yeah.
Shida ni profile na CV ndo zinasumbua, ndo zinafanya Mayele anaingia dakika za 80 na kila akiingia lazima afanye jambo.
Ndio. Lazima awe na hatari.
Na magoli anayofunga ni yale yale ambayo Cedric ameyashindwa ndani ya dakika 80.
Ndio. Ni kwamba kwenye kikosi hicho kuna mchezaji mwingine mpya ambaye ni Steven Kapwani.
Yeah.
Kuna mchezaji mwingine mpya ambaye ni Aaron Wan-Bissaka, mchezaji wa zamani wa Man U, ambapo kwa sasa yupo West Ham.
Amerudi,
Aaron Wan-Bissaka
lakini Aaron Wan-Bissaka
miaka 28, 29.
ya
Unahisi atakuwa na mchango mkubwa kwenye timu aidha amekuja tu ili acheze?
sioni jipya kutoka kwake mimi.
Yeah.
Ni wa kawaida. Ni wa kawaida. Kipindi ambacho taifa lilimuhitaji akiwa wa moto aligoma. Sehemu ambayo alitakiwa awakilishe
Mborongo wachezaji wazuri.
kuna mlolongo pale wa beki wa kulia. Declan Rice yupo, Trent Alexander-Arnold, kuna Tottenham, kuna mwamba mwingine hivi pale nimesahau jina lake, ni wengi.
Alexander Arnold, yes.
Kwa hiyo akajikuta yeye ni chaguo namba 6.
Yeah. Na hawezi akaenda. Lazima kuwe wawili za watatu.
Sawa?
Yes.
Yaani yeye kwenye ile namba beki wa kulia ni chaguo namba 6.
Unahisi taifa la Kongo kuchukua mchezaji kama na huyo wamekosea?
Hawajakosea, lakini kama kocha Bissaka anatakiwa anaanzia benchi ili iwe fundisho kwa wasaliti wale wanaokuja wanani.
Yeah. Sidhani kama kuna anaweza akaanzia benchi kwa sababu kwenye namba ile anacheza Jedeo Kalulu, ambapo Kalulu kwa sasa hivi yupo Championship kule nchini Uingereza kama sijakosea, sijui Watford kule.
Yeah. Yes. Ndo. Yeah, ndo hicho ndo nazungumzia CV na profile.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo nahisi anaweza akaanza kwa sababu ni mtu ambaye anacheza timu, unajua West Ham kwa Uingereza ni kidogo wameimprove na ni timu ambayo haipandagi hivi haishukagi hivi, yani wapo katikati.
Yeah.
Kwa yeah, wamemchukua Aaron Wan-Bissaka kwenye upande wa beki, waweke beki kwa sawa.
Yeah.
Wakiangalia kwenye beki hivyo wamechukua beki mwingine, lakini katika upande wa mabeki DRC hawana beki ambaye ni chipukizi.
Ni wale wazee wale wa Kongo
Wakiwa wa miaka midogo wanaanzia miaka 27 twende.
kuendelea. Lakini ni sawa.
Yeah.
Hii inatosha kwa beki, kwa mpira miaka 27 sio mbaya.
Ndio.
Beki ni mbaya ukianza kwenye 30.
Yeah, pale kuna captain wote tayari yuko kwenye 30.
Yes. Na ni Chancel Mbemba.
Chancel Mbemba Mangushi.
Yeah. Sasa yule jamaa ni legend.
Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao inabidi taifa la Kongo liwaheshimu. Yule jamaa naye yupo kwa sababu mpaka sasa hivi kama Kongo imefikia mafanikio, amechangia yeye pamoja na Cedric Bakambu, wamewashawishi wachezaji wote ambao tunao sasa hivi kwenye kikosi cha taifa.
Amemshawishi Bakambu, amemshawishi Sende, amemshawishi Banza.
Yeah. Yes.
Kwa wengine wachezaji wa watoto ambao amewashawishi yeye kama yeye.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu anatakiwa kuheshimiwa pia.
Yes, anatakiwa kupewa heshima yao.
Yeah. Yes, tumalize hivyo. Bana, story moja maajabu ambayo labda utakuwa umeyasahau ni kwamba misimu minne iliyopita Alliance amefanikiwa yote kucheza nusu fainali. Hii inafanya kuwa timu moja ambayo imetengeneza kikosi hatari zaidi ndani ya miaka hii ya hivi karibuni.
Yes.
Ulikuwa haujui, nadhani umejua. Hii ni Sport Zone, tumepewa nguvu na KASACO Store kutoka Kigoma Kibirizi pale. Tupo nyuma ya kamera yupo bana John Robert Bandawe. Goodbye.
Samuel Kosa amewainua KM mtetezi.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.